Magavana sasa wameongeza shinikizo kwa idara ya polisi wakimshutumu Inspekta Jenerali wa polisi kwa kushirikiana na maseneta katika kile wanachodai ni njama ya kisiasa ya kuaibisha viongozi wa kaunti. Haya yanajiri huku gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akikanusha madai kuwa alijificha baada ya polisi kuzingira afisi zake katika jumba la City Hall hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Mike Kagongo anatuarifu zaidi kuhusu mvutano unaoendelea kati ya maseneta na magavana.
Mvutano kati ya magavana na maseneta sasa umechukua mkondo mpya huku baraza la magavana likimshutumu Inspekta Jenerali wa polisi kwa kutekeleza maagizo yanayodaiwa kutoka seneti bila kufuata utaratibu wa kisheria. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, magavana wamedai kuwa hakukuwa na hati halali ya kukamatwa kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, wakisema maafisa waliokuwa afisini City Hall walikuwa wakitekeleza maagizo ya barua kutoka kwa karani wa seneti badala ya amri za kisheria.
We have decided to zero down to this particular committee because of the grave issues we raised with respect to the conduct of certain members of that committee. Governors continue to appear in all the other committees of Senate.
This 13th Parliament.
Pia wamemkosoa spika wa seneti Amason Kingi kwa kushindwa kutatua mzozo huo, wakionya kuwa hali hiyo inaweza kudhoofisha mfumo wa uwajibikaji wa kikatiba.
Certain members of the leadership continue telling us, yes, we hear you, we need to talk. But on the other hand, the committee continues behaving in a very intransigent manner.
If it were possible for that committee to write to governors and say, we have invited you to come and speak, however, the following four senators will not be in the committee, we will appear.
Wakati huo huo, Gavana Johnson Sakaja amekanusha madai kuwa alijificha wakati wa jaribio la kukamatwa kwake, akisema alikuwa tayari ameondoka afisini kufikia jioni wakati polisi walipowasili.
Why come to my office at night? I was in the office the whole day. Who is in the office at 7? At City Hall. I was in the office the whole day.
Sakaja ambaye hii leo amejitokeza mbele ya seneti amesisitiza kuwa hakwepi uwajibikaji, bali anafuata msimamo wa pamoja wa baraza la magavana, huku akitoa wito wa mazungumzo ili kupunguza mvutano huo.
Let's have different regions dealt with by different subcommittees instead of just one. And that's a discussion we've had even when I was in the Senate.
Mzozo baina ya magavana na maseneta sasa huenda ukachukua mkondo mpya baada ya baadhi ya magavana kujiwasilisha mbele ya kamati husika, huku baraza la magavana likishikilia kuwa halitajiwasilisha mbele ya kamati hiyo hadi mzozo huu utakapotatuliwa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.